God is good. And all the time. Amen. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Second Peter and chapter 1 and verse 2. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of our Lord Jesus, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which he has given us exceedingly great and precious promises, that though these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Hallelujah.
Amen.
Tutasoma tena juu sasa watu waweze kushika kule tuko. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which have given to us exceedingly great and precious promises, that though these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Tunasema asante Mungu because of your word. And we know, God, that you speak. May you speak to us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Wakati binadamu anazaliwa, hakuangi na roho wa Mungu. Wakati binadamu anazaliwa, anakuanga na roho wa familia yao. Na wakati huu mtu anapoishi, anaishi maisha akikopi vile amekuta jamii ikifanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
And that is why binadamu anakuanga affected mostly by the surrounding, the environment. Pahali mtu ana glow, the character ya hao watu sana sana binadamu ndio huchukua. Angalia, akaangalia, sijui alitoa hiyo maneno wapi, na akasema muacha mila ni mtumwa. Kwa nini alisema muacha mila ni mtumwa? Ni kwa sababu mwenye kutumwa hakaagi pale, anapeleka ujumbe na anarudi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kunao jambo ambao hubadilisha mtu wakati anakuwa of age na anajielewa na anajua mimi, my destiny is not my parents' destiny. My parent is not my family destiny. Na huo mtu anaanza kutafuta, anaanza kujiuliza yeye ni nani. Haleluya. Anaanza kujiuliza yeye ni nani, the identity. Na hapa ndio inakuanga shida. Kuna mtu unaona akitafuta the identity yake amejiweka mishoro because anajaribu kutafuta his identity. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hata katika maisha ya Ukristo kuna watu hupotea as they look their identity in the body of Christ. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na watu wengi wamechanganyikiwa because they are trying to look their identity in Christ, not in the spirit, but in their carnal mind. Mtu anajaribu kujitafuta katika ufalme wa Katika kiroho, lakini anajitafuta katika ufalme wa Mungu katika mawazo yake, na hiyo mawazo si ya kiungu, ni mawazo ambaye ni ya familia zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
And that is why ukiona mtu ameanza kuwa amechanganyikiwa, wachana naye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu anasema mimi nilikuwa mchungaji, lakini siku hizi siamini Mungu. Nilikuwa mchungaji, lakini siamini Kristo. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anatafuta identity yake si katika roho, lakini alikuwa anaitafuta na mawazo yake ya kusoma.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hamtakosa watu kama hao, lakini neno linasema hivi ya kuwa Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwani tumepotea tena katika Peter 2, grace be multiplied. Peter wa pili hapo Mwanza, grace be multiplied to you in the knowledge of God and of our Lord Jesus. His divine power has given us to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu vile anafanywa, hata kama ameishi katika binadamu na anaishi na watu, kuna kitu anafanywa divine transformation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna divine transformation. Huyu mtu amezaliwa akiwa Mkikuyu, yes. Na Wakikuyu kuna mila zao, yes. Kuna kacha zao, yes. Lakini ataenda process ya divine transformation ili akaweze kupata uungu wa Mungu na akaweze kuwa na hekima ya Mungu na akaweza kujua yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hapa ndio mtu unaonanga huyo mtu ameacha kubadilika, ameacha kuacha vitu ambazo alikuwa anatenda. Huyu mtu hata kama hakuwa ameokoka, lakini amejua Mungu, kuna vitu ambazo zilikuwa zinamfuata, lakini wakati ameanza process of the divine transformation, huyu mtu anaanza kubadilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini the problem we are having, watu hawataki kuingia katika the process ya kubadilishwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andũ matirenda gũcenjia, kũingĩra gũcenjio, no marenda macenjie maũndũ marĩa marenda macenjio. Haleluya. Yaani mtu anataka mambo yake ibadilishwe na watu wale anataka wabadilishe ili wawe na msemo mmoja.
Amen.
Lakini Yesu akiingia ndani ya mtu, apende asipende, lazima abadilike. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo huyo mtu mtaona hafiti kwa wale ambao hawajabadilishwa. Ti kwenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akiingia kwa jamii yao kama haijabadilishwa, anakuwaga ni kama anawatuka. Sio kupenda. It is because he is in the process of the divine transformation. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanasoma biology, kuna kitu inaitagwa cycle. Hallelujah. Kuna kitu inaitwa cycle. You must move in the cycle of God. Ile inasomwa sana ni ile inaitwa ya butterfly, the butterfly cycle. Hata ukiona hiyo kiumbe ikiwa imerebeka hivyo, inakuwaga imeenda process. Kuna wakati inakuwa yai, halafu inakuwa nini? Kegunyo, halafu inakuwa wakaguku. Wakaguku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inaitwa larva. Inaitwa larva. Haleluya. Halafu ikitoka larva inaenda wapi? Yeah?
Pupa.
Inaenda pupa. Kutoka pupa inaenda Kutoka wakaguku na wakaguku waka... Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui wakaguku na Kisugu inaitwaje? Eh? Ndio lava. Wakaguku sisi tunakuwa tunawauliza wakaguku kwenu ni naku? Unakasika?
Kanageuka.
Unakauliza kwenu ni wa? Lakini mahali kanalalisha kichwa mnasema ndio huko. Wakaguku tuende wapi? Kaka nasema kanalalisha pande hii. Hiyo ndio njia mtaenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini si ati kumaanisha atakaa pale. Kuna nguvu zinakasukuma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. There is power that pushes the larva to move from the egg to the next stage. Mwathani agocwo. Huyo wakaguku hata ukikafuga lazima kata move from larva to the next stage. Because the beauty of the butterfly must be attained. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima hata mkifuga, time ikifika ya kutoka hiyo stage lazima itatoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Wakristo hawataki kumove by the power of God. Wakati umefika yako ya kubadilishwa, lakini unataka ukae tu. Unajua the levels they are tofauti. Mwathani agocwo.
Amen.
The levels ziko na tofauti, na levels ziko na kazi, na levels ziko na gharama, na levels ziko na vita. Hallelujah. Inasema, by which you have been given to us exceedingly great precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature. Yaani huyu mtu ni mtu, lakini is not ordinary person. There is a divine power that is working in that person. Kuna kitu ambacho si kawaida. Kuna kitu ambacho is not ordinary. Kuna kitu ambacho wewe unaona mtu tu, lakini there is work that is in progress. Hallelujah. Katika Romans 12 and chapter 2 hapo inasema, and be not what? Do not conform to the patterns. Do not conform to the patterns, but be transformed and be renewed in mind. Inasema hivyo. Usije ukafanya nini? Ukaconform. Yaani usikae kama tu pahali uliitwa na Mungu unakaa pale tu, no muoyo wetereire, nducenjagia, ndukuraga, ndũrĩ nako, ndũrĩ itara na ndũrĩ thegi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani pahali ulitokea uko pale tu, wewe unajua tu kusema Yesu ni Bwana, lakini vitendo zako hakuna pahali zinabadilika. There is no growth in you. You are just there saying I am a Christian, but a Christian who is not growing.
Amen. Yes.
Hallelujah. You are just conforming to the pattern that you met.
Yes.
You are just conforming to the church that you met. You are just conforming to the people you met. But the word of God must change you. Lazima ikubadilishe. Upende usipende. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama Mungu ameingia ndani yako, lazima you allow the pattern of God to operate.
Yes.
It is either in or out.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Do not conform, but be transformed.
Yes.
There is a divine power that changes the person. There is a divine power that changes the nature of the person. There is a divine power that changes the character of the person. There is a divine power that changes the heart of the person. There is a divine power that changes even the blood circulation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ili zile vitu ambazo uliitwa nazo na Mungu akakwambia nimelipa gharama, nimekubebea hizo, lazima they must be shed off.
Amen.
Lazima ziondolewe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sometimes it is painful zikiondolewa. Sometimes it's very shameful zikiondolewa.
Yes.
But you must bear.
The pain. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Now that is why the word is saying, because of that, we get the promises of God exceedingly. Because the divine transformation, you are moving from one pattern to another pattern, from one glory to another glory, from one nature to another nature, as you enter to your destiny.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Na that is why wewe utakuwa unaona watu wanapelekwa tu, wanasonga, lakini wewe usongi, kwa sababu wakati unabadilishwa, wewe hutaki kubadilishwa.
Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Wewe hutaki kubadilika na hutaki kubadilishwa.
Amen.
Unataka tu kanisa, kanisa lepo. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa urembo wake wacha ukae, lakini urembo wa Mungu udumu ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani there's no need kuunganishwa na kitu ambacho hakikusaidii. It's better to know yourself in God. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Be partakers of the divine nature, having escaped the corruption. The divine nature. Hii si ya ubinadamu, hii ni ya uungu. Hallelujah.
Amen.
Hii ni kiumbe ya uungu. The godliness of God. Huh? Hallelujah. The patterns of God. Na kama hatutabadilishwa, hakuna mbingu tunaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna Kamau. Kwa Mungu hakuna Omweli. Kwa Mungu hakuna Oliech.
Yes.
Kwa Mungu hakuna eh? Hallelujah. Hakuna hiyo majina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hakuna Mkamba, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkisii. Ile iko huko ni the divine nature of God. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Huyu mwili uko na pattern yake, lakini ndani kuna pattern ya Mungu. Lakini huu mwili hufight na the divine nature of God. Ni ũrũaga mũno ili kazi ya Mungu isifanyike. Ndio Paulo alisema, I beseech you offer this body as a living sacrifice. Hakuna kitu ingine faida ya huu mwili usipotolewa kama dhabihu. Haleluya. Usipotolewa kama dhabihu hauna faida ingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Usipoutoa kwa Mungu hauna faida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hata urembeshwe, usipotolewa kwa Mungu is useless.
Amen.
Because having escaped the corruption that is in the world through lust. Tondu mwĩrĩ hii kazi yake ni lust ya dunia tu. Hallelujah.
Amen.
Now the problem with this body inatakaga you is more sensitive than the body of God. Si ni kweli?
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani haitaki uamkie, haitaki upokee the image of God. Haitaki wewe Mungu akubadilishe mpaka useme kama Paulo, it is not I who live. Sio mimi naishi, ni Mungu anaishi ndani. Lakini Paulo akifika pale, kuna kubadilishwa alibadilishwa, kuna kazi alifanyiwa, kuna kurekebishwa alirekebishwa, kuna kuundwa aliundwa, kuna kupigwa alipigwa, kuna kufinywa alifinywa. Haleluya. Mpaka akasema zile vitu nilikuwa nafanya, zile vitu nilikuwa natamani, zile vitu nilikuwa naona za maana, nikiziangalia naonaga ni uchafu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Naonaga ni uchafu. Akasema it's not I who live. Tinye doraga. It is si kusema alijisemesha, lakini katika the feelings, the spiritual feelings, the spiritual conscience, he felt the divine nature at work.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
He felt the divine power. He felt the divine presence. He felt the divine character that is working. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mpaka sisi tufanyiwe kazi, tuwe na the divine transformation, tutakuwa mzigo kwa Mungu. Juu Mungu hapelekani na binadamu. Mungu anapelekana na binadamu ambaye ako na ugu ndani yake. It is not by might, it is not by power, but through the Spirit.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
And that is why ukiangalia katika boma ya Jesse, there were men that were very built up. Kuna watu walikuwa wamejengeka. Kuna watu ambao walikuwa na misuli. Kuna watu walikuwa handsome. Kuna watu walikuwa na hekima. Lakini Mungu alisema, I need the one that is after my own heart. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo it is not how you are, it is your heart that you make the divine power to operate in you. You give it a conducive environment.
Yes.
Mungu akubadilishe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the problem we are having, hatutaki Mungu afanye kazi ndani yetu. Hatutaki Mungu atubadilishe, na Mungu ameweka vipawa vingi ndani yetu, lakini wakati anataka kuzifanyisha kazi, potirenda hatutaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. How do you know whether God akiangalia Holy City anaonaga nini? Wahubiri, manabii, watajiri, wakubwa. Haleluya.
Amen.
Na ithuĩ twarora ũguo twĩ tũhũ. Haleluya.
Amen.
Na ndio Mungu akasema analeta kichuki Holy City. Lazima alileta kichuki. Juu kuna dhambi zingine hawezi pelekana nazo.
Ni kweli.
Kanisa ikipelekwa level ingine lazima kuna vitu zinafanywa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo msife moyo.
Amen.
Because God is at work. And when God is at work, he works. When God decides to deal with you, he deals with you. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Second Corinthians. Sasa niko almost. Inasema hivi. Second Corinthians verse 5. Second Corinthians 5 and 16. The old is gone. Si ndio? Hado soma. The old is gone.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Yes. Endelea.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes. Therefore, from now we regard no one according to the flesh. Even though we have known Christ according to the flesh, yet we know him thus no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things passed away. Behold, all things have become new. All things are of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hata kama ulijua Mungu ukiwa ndani ya mwili, Si ni kweli?
Yes.
Huku wa malaika. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kuna watu walimjua wakiwa wazee, kuna wengine walijua wakiwa wadogo, kuna wengine wamemjua sasa.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Therefore from now, kutoka siku, we regard no one according to the flesh.
Ya leo.
Even though we have known Christ according to the flesh, yet now we know him thus no longer. Hatumjui hivyo tena. Kwa sababu gani? Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
Amen.
Kwani amefanywa nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si Andrew tunamuona tu ni Andrew.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si wewe ukijiangalia, si wewe unaona bado ni wewe. Lakini kama uko ndani ya Kristo, kuna vitu zimeondolewa. Si ni kweli?
Yeah.
Nyumba ikitaka kufanywa full changeover, na ndio Mungu hufanya. When there is a full changeover of a house, Kuna vitu zinatoangwa. Kuna curtains ile mzee, kuna milango ile mzee, kuna madirisha ile mzee, kuna mabati ile mzee, kuna vitu zile mzee hazifai zinaondolewa na zinawekwa zingine mpya. Na hata naona hata binadamu siku hizi wanajifanya change over. Unakuta mtu alikuwa mweusi kama bilodo, lakini ukimwangalia siku hiyo ingine anakuwa mweupe kama mzungu. Hiyo ni full change over. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo mtu kama alikuwa na picha, hata akienda airport wanashindwa ni wewe ama sio wewe, because kitambulisho alichukua akiwa black, lakini saa hii is brown. Na hata wazee wameanza kufanya change over. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hiyo inaitagwa full change over. Unaangalia pua, unaona ni refu, unaenda kwa daktari linakatwa, inawekwa fupi. Siku hizi daktari wamekuwa wakali. Hata ukiona masikio ni kubwa, inakatwa kidogo, inarudishwa ndani. Niliona change over mpaka ya lips. Kama uko na lips kubwa, inafanywa change over. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ile walishindwa ni change over ya moyo. Haleluya. Change over ya moyo ameshi? Hiyo ni ya Mungu. Because kuna mtu angekuwa anasema roho yangu nataka ibeat mara 1000 per minute. Lakini hata wajaribu inapigaga 172 minutes, 72 times 72 per minute. Si ni kweli? Therefore, if anyone is in Christ Jesus, is a new creation. Old things have passed away. There is a total divine changeover. There is a total divine transformation. Hallelujah. Wewe ungiuliona niki kĩarutirwo thĩinĩ waku nĩ ũĩ. Unajua nini ilitolewa? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ukitembea na Mungu utajua nini ilitolewa. Ukitembea na Mungu utajua what happened.
Yes.
Ukitembea na Mungu utajua nini kilienda. Haleluya. Ukisimama ndani ya Mungu utajua nini kiliendelea mbele.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Because there is a beauty ambao Mungu huweka. Amen. Ile kitu ilikuwa mzee, kuna beauty inawekwa, inabadilishwa. Because when you are in Christ Jesus, you are new creation. Old things, sio old thing, old things. Kuna vitu za kiuzee ziliondolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo iliondolewa. Kuna vitu zilikuwa zinakusumbua ziliondolewa. Kuna vitu zilikuwa zimeunganishwa wewe na jamii yenu ziliondolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna curses zilikuwa na wewe ziliondolewa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna stagnation zilikuwa zinakusumbua ziliondolewa.
Yes.
Because when you acquire the divine nature, you acquire the divine blessings of God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wataanza kushindwa, huyu tulikuwa tunamuweza, lakini siku hizi hatumuwezi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hata wachawi wa kweli kuna level walikuwa wanaweza kukukamata, lakini when all the things are removed, unaondolewa hizo vitu walikuwa wanaweza kukamata na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanaweza kushindwa, what is happening? Tulikuwa tunamuona vile peupe peuke, lakini siku hizi tunamtafuta hatumuoni, because umetoka the level of the witches.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Umefika level ya kiungu na ni level ya kutetemesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo utakuwa unaudhiwa, lakini haitakuwa inakudhuru. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ungejua ile kazi Mungu amekufanyia ili wewe uwe unaringa. Na ndio Paulo akasema, mimi hata kama nitaringa, sioni kitu ya kuringa, pengine niringe kwa sababu niko ndani ya Kristo. Because anajua ya kuwa zile vitu zilikuwa zina happen, the divine protection of God hazikuwa zina happen kwa sababu ya mambo ingine. It was because he was operating in the divine power of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It is not kawaida. Uko katika gereza lakini umefungwa pale, lakini unaimba tu na unasifu Mungu. Milango ya gereza inafunguka and you walk scot free. It is not kawaida. It is a divine. Huh? Yaani huoni? Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajuaje ni mishale mingapi waadui huwa wamekurushia lakini haikuoni?
Divine protection. Because you are walking in the divine transformation of God. Kwa sababu unaenda katika njia za kiungu za kubadilishwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hapo ndio utakuwa una attain nguvu. Haleluya. Arĩa metagĩrĩra Ngai matiũragwo nĩ hinya, hawatakuwa wanakosa nguvu. Because every time kuna stage inafika, huyu mtu anakaa akibadilishwa na Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata sisi hatujafika, tunaenda tukibadilishwa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I don't know kama Mungu anameniita nikiwa a very great mighty worshiper of God. Mtakuwa mnaona sauti tu, lakini itafika pahali inatoka kama ya ndege. Hallelujah. Because there is nothing that is impossible with God. What is impossible with the people, it is possible with God.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. When God is working in you, people you not understand.
Yes.
Na ukiona wakati watu wanakuelewa sana, basi mko level moja.
Yes.
Mko level? Birds of the same feathers flock together. But when they don't understand you, because you are in God, there is work. There is a divine transformation. Kuna vitu zinabadilishwa. Kuna vitu zinabadilishwa. Hata mkiniona nikiendelea hivyo, kuna vitu zinabadilishwa. Kuna mambo inabadilishwa. Kuna neema naongezewa. Hata mkiniona nikienda hivyo, ni hali maundu Ngai areka. In the new process, you shall see the final product. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najua kuna mwimbaji wa Kikuyu aliimba akasema, hii machozi unaona nikilia.
Nĩguo.
Mtu wa dunia aweza shindwa kuelewa.
Yes.
Si ni kweli?
Nĩguo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Mungu wewe ndiye unajua.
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 Yes.
Maithori maya ndĩraita we no we hitho yamo. Mũndũ wa thĩ no arigwo, no we ndũngĩhithĩka hitho.
Nĩguo.
Haleluya. Wewe huwezi fichika siri kwa sababu unajua kwa nini.
Yes.
Haleluya. Na wakati akasema, wakati nilikuwa almost to give up, you told me to wait longer. Ukaniambia ningojee ili watu wajue what was in the process.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Hallelujah.
Wanjĩrire njeterere o kanini nĩgetha ũira wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo. Nĩguo Mwathani. Amen.
Waje uliniambia ningoje ushuhuda uonekane.
Aha.
Hallelujah. In your time of cry, in your time of tears, don't quit.
Yes. Yes.
As long as the transformation is taking place, don't quit.
Yes. Yes.
Because Jehovah is saying, wait a small longer that they shall see the testimony.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Hallelujah.
Even when they are laughing to you, hata wakikucheka, hata wakikudharau, hata wakiona kama hautatoboa, as long as you are crying in the spirit, wait longer, because there is a testimony in making.
Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Yaani ũratuo unaundwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu gumu kama kubadilishwa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kutolewa katika ile mitugo, ile mambo ulikuwa umezoea, kuwekwa uungu ndani yako, it is not an easy thing.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini when it comes to God, it is not impossible.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wacha wale wanasemanga ati ni kama kuosha punda. Punda hata ukiiosha, ikifika masaa ya kujimwaga kwa matope itajimwaga. Kuna Wakristo wanafanyiza Mungu kazi kama hiyo ya punda. Mungu awasaidie.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because punda hata ikifika saa ya kuwika inawika.
Inawikaga.
Huwezi jificha na punda.
Yes.
Lakini Mungu anataka tubadilishwe. Zile tabia za kitambo, zile mambo za kitambo, zile tamaa za kitambo, zile weakness za kitambo.
Yes. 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 Yes.
We go in a transformation process. Na si ya binadamu, ni ya Mungu. Hallelujah. Na watu, unless Mungu akufunulie what is happening, you cannot know. Utakuwa unaona tu there is something peculiar in this person.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. He is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Now all things are of God. Kila kitu kinakuwa cha Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kila kitu kinakuwa cha Mungu.
Cha Mungu.
Au unajua huwa kwa Mungu ni kama kuoleka. Kwa Mungu. Ukienda harusi unasikia mtu ameambiwa forsaking all others and cleaving to you and to him alone. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Uwe kwake
Daima.
lakini kwa Mungu hakuna ati till death do us apart. Kwa Mungu ni milele, ni eternal.
Milele na milele.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
All things are of God. Na kwa nini tunafika wakati wa pesa tunaambia Mungu si yako? Ha? Ni kusema hapo haitaguswa. Kuna udhaifu mwingine unaachagwa, unasema hiyo isiguswe. Na hapa ndio shida inakujanga. Huyu ameguswa lakini huyu hataki kuguswa. Akisema uguzwe, unasema usiguze. Ni kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Because when you say things are of God, hakuna kitu unaona kubwa. Si ni kweli? Kama ni uongozi wa afadhali uka, kama ni uhubiri afadhali uka, and you seek God ili utafute Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because kuna mambo ambayo itaishia hapa duniani, lakini kuna mambo ita cross the border. Kuna mambo itaingia eternal. Hallelujah. Kuna mambo ambao yani utazikwa naye na kuna ingine hawezi kukuzika hata wajaribu. They cannot bury you with.
Yes.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
They can bury you with your clothes. They can bury you with your cars. They can bury you with your houses. But they cannot bury you with your divine nature.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
They cannot bury your divine nature because your divine nature, hiyo uungu yako, it belongs to God.
Yes.
Hallelujah. Na hata wakati unasikia huo mtu amepumzika, Mungu amechukua chake haraka sana. Unaachwa na hiyo ingine, fanyeni hiyo mtafanya naye. Hallelujah. Because God knows what he is. What ile chake anajua ni gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Katika kitabu cha Yohana 1 anasema to those who believed he gave them the power to become the children of God. Unajua hapa unakuwa na double portion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa na double portion. Wewe unaitanishwa na baba yako na utarithi ufalme, mali ya baba yako, lakini unaitanishwa na Mungu na unarithi cha Mungu. Si ndio? Ndio hawa watu unaonaga wanaenda kama kitu kingine. Hallelujah. He gave them the power to become the sons of. Lakini kama hujafanywa transformation, kama hujabadilishwa, kama hujapokea the divine nature, huwezi kuwa mwana wa Mungu.
Huwezi.
Si ni kweli? Huwezi kuwa mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu hatendi dhambi. Kama vile Yesu hatendi dhambi, naye mwana wa Mungu hatendi dhambi. Kwa hivyo wakati unaona umetenda dhambi, wacha kutafuta wewe ni mwana wa nani. Wewe ni mwana wa Kamau na mwana wa mwenye kutenda dhambi. Haleluya. Kwa hivyo wakati unakaa katika dhambi, chukua kitambulisho yako, angalia unaitanishwa na nani. Halafu ukimaliza hivyo, katika spiritual, tafuta baba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha kushinda ukisumbua watu. Wacha kusumbua watu. Haleluya. Angeko kama unakanishwa dhambi na unaendelea kutenda dhambi, kwa Kenya, taifa tukufu la Kenya, tafuta you belong to who, na katika nchi ya mbingu tafuta you belong to who.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema Shetani ndiye mwenye dhambi na anaishi akitenda dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hata wale wanasemanga ni shetani, sio shetani, ni wewe na baba yako shetani. Si ni kweli? It is you and your father the devil. Haleluya. Simeona hapa tunaulizwa nani hapa na part B na part C. Haleluya. Sisi hatuna shida hata uwe na part F. Lakini angalia kwa kitambulisho yako na ujue wewe unaenda wa? Because yani how can you, Bwana Yesu Kristo asifiwe. You know when you feel you start to disregard the word of God. Ukiona neno la Mungu limeanza kuwa ineffective in your life.
Yaani unasikia neno la Mungu lakini unasikia halikuguzi. Haleluya. Kimbia kwa mchungaji. Umwambie kuna nguvu zimekuja. Zinakaa mafuriko. Na hizi nguvu nasikia zimefunika neno la Mungu kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zimefunika neno la Mungu. Nilikuwa na nguvu lakini now I feel weak. I was prayerful. I feel I cannot pray again. The word says tusaidie those that are perishing. Hallelujah. Kwa hivyo ukiona mtu akienda kama amekuwa blind, hujui ni fimbo gani amegongwa. Muangalie sana. Wacha kumsukuma. Shikilia yeye. Lakini neno linasema wewe mwenye kushikiliana, hata wewe ujichunge asije akakutumbukiza kwa hizo dhambi. Si ni kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi enda kurescue msharati kwa nyumba yake. Atakuingiza huko hata wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima ujue huyu unamnusuru ukiwa level gani.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Si unaonanga wengine watu wameenda kuombewa, wanakuta muombezi ndiye ako na shida zaidi. Kwa hivyo badala ya kumuombea anamtumbukiza zaidi. Yeye ndiye alikuwa anataka usaidizi. Haleluya.
Amen.
Ndiye alikuwa anataka kusaidiwa kwa sababu yeye anakaa tu lakini hana ugu ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo tusipobadilishwa, tusipokuwa na transformation, we cannot attain the power of God. Hatuwezi pata nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata twende Zaburi. Kuna kitu nilisoma na nikajua. Watu wakianza kukuangalia, kaa tena na kuhubiria tena. 19 verse 73. Nasema hivi, your hands have made me. Mikono yako imenifanya nini? Imenitengeneza. And you have fashioned me. Give me understanding that I may learn your commandments.
Amen.
Those who fear you, you will be glad when they see me, because I hoped in your word. Hebu soma na Kiswahili.
Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao na wanione na kufurahia, kwa sababu nimelingojea neno lako.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mikono yako Mungu imenitengeneza.
Yes.
Ya pili inasema and fashioned me. Haleluya. Mikono yako Mungu imenitengeneza na imenifashion me. Haleluya. Sio kutengenezwa tu, lakini nimefanywa of fashion. Haleluya. Mimi sikuwagi out of fashion. Unajua ule fashion na ule anakuaga na design, eh? Ule anakuaga na nini? Naitwa nini? Naitwa designers. Huyo mtu akuage out of fashion. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mikono yako, akaambia Mungu, mikono yako imenitengeneza na imenifashion. Kuna mambo imenifashion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo ambayo imenitengeneza, na sio kutengeneza tu, imeniweka fashion. When something is fashioned, it adds value. Inakuwa na value zaidi ya vile ilivyokuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. When something is transformed, when something is changed, inakuwa of more value than the way it was. Kwa hivyo mikono yako Mungu imenitengeneza na imenibadilisha. Haleluya. Imenibadilisha. Kwa hivyo kuna mambo ambaye sikuwa naye, lakini siku ya leo niko naye. Kuna urembo sikuwa naye, lakini siku ya leo niko naye. Kuna utukufu sikuwa naye, lakini leo niko naye. Kuna vitu ambazo sikuwa nazo, lakini Jehova siku ya leo niko nazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is the time that you can say, I am fearfully and wonderfully made. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haukuwa unaonekana, lakini siku ya leo unaonekana katika jina la Yesu. Hawakuwa wanakutambua, lakini wakati unatengenezwa, kwa sababu Mungu atakuinua juu yao, utakuwa noticeable.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata hawakuwa wanakuita katika mikutano ya familia, lakini Mungu wakati anakutengeneza, wakati Mungu amekubadilisha, wataanza kuona wewe ni wa maana, and they shall make a call to you because they need your help. Whatever you shall say, it is be of maana sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama hujui wakati umeokoka, kuna counsel ambao Mungu anakupatia. Hallelujah. Ulikuwa unaenda nyumbani wanakuangalia kama sinema, lakini when you walk in the gate, wanasema kuna mtu ameingia. In the mighty name of Jesus. May God make you a king that they shall start recognizing you. May God make you a king that the enemy shall see what God is doing in you. In the name of Jesus. Jehovah na akubadilishe zile vitu walikuwa na kudharau nazo. May Jehovah make a change over. Baba akazibadilishe, Mungu akazikatakata zote katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema ya kuwa mkono wako Jehova Baba umeniunda tena, ya kuwa si mimi tena, lakini ni mimi ni mfano wa Mungu. Mimi si yule mlikuwa mnajua, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ilikuwa ina limit, lakini siku ya leo I am not limited again. Sikuwa na nguvu, lakini after being renewed kuna nguvu zisizo kawaida katika jina la Yesu. Kuna maski nilikuwa nimewekwa, lakini mikono ya Mungu wakati iliniguza, kuna vitu iliondoa, nikawa wa kubebeka tena. Kuna mambo ilikuwa inanifuata, ingine ni ya jamii, ingine ni ya mila, lakini Jehova akakuja. Wakati aliingia, he have to change over. Kuna minyororo hata sijui ni katika namna gani, lakini limashakeba ilikatika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi sasa si mfungwa tena, I am set free.
In Jesus' name.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ilikuwa inafuata jamii yenu. When you have a change over, it will not follow you again. When you have a change over, it will not mention in your name again. In the name of Jesus. Hata level ya wachawi hawatakuwa wanakuona tena. Maombi mabaya, Jehova atakuinua, haitakuona tena. Zile vita zinainuka katika anga ya kimwili na katika anga ya kiroho. Jehova akikutengeneza, he makes sure that you are his son. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo watu watakuwa nauliza ni wewe ama sio wewe, lakini utasimama uambie ni mimi, lakini there is a different. Kuna jambo Mungu ametenda, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte, ndiramenyaga gũgĩkĩka, lakini naona siku ya leo mimi nimebadilika. Hata nikijiangalia kwa kioo, kuna maski nilikuwa naye, lakini Jehova akaiona na akaiondoa. Ameguza ulimi, ulimi ulikuwa na matusi, lakini natafuta hiyo matusi, lakini siyaoni. Rama ilikuwa hivi, lakini sio mimi naishi. Hallelujah. It is not me that liveth. It is not me that liveth. It is not me that liveth. Sio mimi naishi. Watu walikuwa najua wewe unajaa madharau, walikuwa najua wewe umejaa vituko, walikuwa najua wewe umekuwa na mtu uvai, walikuwa najua wewe ni mtu wa ubariki, ni mtu wa yani habiriki, lakini Jehova akikushika akuweke katika his fashion, akuweke katika his nature, watu watakuwa na shida, it is ni yeye ama sio yeye. Waambie ti gũkĩga ngĩgĩte, no nĩ Kristo wĩ thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.